Wadau wa michezo nchini hawakufurahishwa na viwango vilivyoonyeshwa na timu zetu za Tanzania katika michuano hii ya SportPesa Super Cup iliyoanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 5 na kushuhudia Singida United ama Leicester City ya Tanzania ikitolewa kwa mikwaju ya penalty. Na katika michezo ya hapo jana, Jang'ombe Boys kutoka Zanzibar wao wakipokea kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Gor Mahia ya huko nchini Kenya. Lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kupewa nafasi kubwa katika michuano hii, imekubali kutolewa na timu iliyopo daraja la kwanza Nakuru All Stars. Je, mashabiki wao wanasemaje?
Tatizo uwekezaji, timu zetu hazina uwekezaji. Kwa hiyo zinakosa wachezaji wale wenye uwezo wa kupambana, wachezaji wa kushindana, timu zetu zinakosa kwa sababu ya kiuchumi.
Simba nafasi kubwa kutokana alikuwa hawajui kwamba baadhi ya wachezaji wao ambao wanategemea hawapo. Kwa pale wamecheza tu ili mradi kama kuwakilisha, lakini sio Simba ambayo tunaijua.
Viwango vilivyoonyeshwa ni vizuri, lakini mimi ninachoona wanachokosea timu hizi, kwanza kabisa wachezaji waliochezeshwa mle, wengine hawajazoeana na wenzao labda, na pia malumbano malumbano, manake mtu anaenda tu leo leo anakutana na timu ngeni, anakutana na wachezaji ambao hawajazoeana, na pia malumbano miongoni mwa timu, naona labda ni tatizo hilo.
Labda unadhani mashindano yana tija kwa vilabu vyetu, hasa ukiangalia ligi imeisha, wachezaji wameenda likizo, lakini imekuja ghafla mashindano kama hayo, unaona yalikuwa na tija kwa vilabu vyetu wa Tanzania?
Haya mashindano ni mazuri kwa sababu yametoa fursa ya kuwatazama wale wachezaji wapya ambao itabidi watasajiliwa, na pia ameleta changamoto kwa sababu ukiwa ni mchezaji wa mpira inabidi muda wote uwe ni muda wa mapambano, kwamba itakiwi ulale. Wewe kama mwanamichezo, michezo siku zote inaendelea mbele. Mimi naona hii michezo ni mizuri kwa sababu imezidi kutoa ajira na watu watavuna pesa.
Mashindano sio mabaya kwa sababu kwa taifa anasaidia kwamba anainua vipaji vidogo vidogo, kwa sababu kama Yanga na Simba wanaweza wakachezea, walichezesha watoto kidogo wadogo wadogo nini, kwa hiyo inainua kidogo vipaji. Kwa taifa ni zuri, ila sema inaonekana kwa Yanga na Simba kama tulikuwa hawajajiandaa vizuri. Hata Yanga pamoja timu iliyobaki ni Yanga, lakini inaonekana hajajiandaa vizuri. Kwa sababu mazingira yaliyopo, wachezaji wengi wako timu ya taifa, wachezaji waliokuwepo wale ni wa chini, sio wale wa juu. Kwa hiyo inasaidia kwa vijana wadogo, lakini inaonekana kwa ile kombe sisi kuchukua itakuwa ngumu sana.
Vilabu vya Simba na Yanga ndivyo vilivyokuwa vikipewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa huo, lakini mpaka sasa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ndiyo iliyosalia katika michuano hiyo, huku kiwango chake kionekana si cha kuridhisha. Bingwa wa michuano hiyo atapokea dola za Kimarekani 30,000 na kupata nafasi ya kuonyeshana umwamba na timu kutoka Uingereza Everton katika uwanja wa Taifa. Je, Yanga ataibuka na ushindi katika mchezo wao dhidi ya FC Leopard na kutinga fainali? Tusubiri kuona. Mimi na wewe yetu macho na dakika 90 zitaamua. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.